Nipe mama. Nipe mama. Lakini kama unavyosema hivyo, lakini kama kweli kuna house girl ndani, kuna washing machine, kuna nini, kuna nini, kuna haja gani ya mimi kufanya kazi zote za ndani?
Na kuna haja gani pia house girl kwamba asishughulike na mmeo? Kwa sababu yeye ndo anamfanyia vitu vyote. Unajisikiaje?
Sasa hii si kazi yake.
Kazi yake eh? Basi naye anaweza kaja kazi mbili. Kwa sababu mume pia ataona house girl anampa chakula, muona anamwekea maji, labda si ndio mabafu yako ndani, lakini kuna wakati kuna huba bibi.
Haya, sasa
Unajua kuna huba na mahaba upo.
okay.
Kuna huba na mahaba. Umeona eh? Lakini sasa ina maana kama huwezi hata siku moja moja basi.
Hebu ndo ngoja tuende kwenye break dada yangu. Wewe unaweza ukatusaidiaje?
Sawa, lakini kwanza napenda niongelee pia hata katika mezi
Kwa sababu kuna wanawake ambao wanaamini kuwa ameshanioa, mimi ndo mama mwenye nyumba, mimi ndo mwenyewe. Una relax.
kobe unatembea na nyumba yako. Si ndio? Mama mwenye nyumba kobe ndo anabeba nyumba anatembea nayo. Umeona? Kwa sababu ina maana yule hawezi kukutwa na chochote. Umeona? Akiona mtu kuna mtu anataka kumtupia tu jiwe anajificha kwenye ile gamba. Yule ndo mama mwenye nyumba. Umeona? Sisi wengine tunaweza tukawa wapangaji tu. Kwa sababu ina maana nakwambia hivyo, nataka unielewe. Sina nia mbaya, amini au maana mbaya.
Nakuelewa sana.
Nataka mnielewe hivyo kwamba jamii nielewe hivyo kwamba wanawake, Ukishasema tayari ndio ile unajipweteka kwamba nimekwambia badala ya Jane utaitwa wewe sijui, umeona mama katibu, sijui mama Abdulaziz hivyo, umeona?
Si ndio heshima, wanasema heshima anapewa mama.
Ehe. Sawa ni heshima, lakini sasa too much is harmful. Ha? Kama kule ndani labda unaenda zako ndani basi ina maana hata mkumbushani. Unajua unapomwita hata mume wako Paulo, unajua unakumbuka kule, oh, ulijuaje mganga wa kienyeji?
Siku ya kwanza mlivyokutana.
Kuna zile chechando unaona, I say ili jina aliniambia zamani sana. Anakumbuka yani, unajua kitu fulani, anarudi nyuma anajiona kama mtoto. Kwa hiyo sasa inabidi sisi wenyewe pia tu tunajua tunatakiwa kwenye position. Ndio maana vile kwa nini unabadilisha labda nguo leo, mtu kuna vitu vingi vya kesho unabadilisha sijui bango. Umeona, mimi nimezoea kukuona wewe Spora, leo unavaa hivi, kesho utavaa hivi, nikikuona baadaye baada ya muda fulani, unajua unakuwa uko tofauti tofauti kuanzia nywele, umeona macho, sijui vitu gani. Basi na wewe pia unatakiwa pia na sisi tuweze kujibidiisha kwenye vitu hivi. Umeona kingine kwa wewe sio unakazana tu kiatu hichi utabadilisha, utaenda sijui utabadilisha kucha leo, lakini tayari vitu vingine ndani unashindwa kubadilisha. Kitanda toka kimekaa mwaka jana kiko vile vile. Umeona? Hakimpi mwashawasha mumeo, yani kwamba leo kwamba kuna kitu kipya. Siku nyingine pia mnatakiwa mtoke. Umeona? Na kumtoa kwamba wanawake sisi tumezoea Watanzania kwamba labda hivi eti ni lazima mwanamke, umeona bwana, mwanamume ndo anitoe mwanamke. Umeona, tutoke. Lakini kuna siku nyingine una msurprise bwana. Kama alishawahi kusurprise akakwambia mimi niko hotelini, sijui hata kama alikuwa na nani. Lakini amekuita bwana, mnakwenda zenu Na kama kuna kigesti mna jamani, njoo bwana guest. Unajua pia kuna uraha yake kule kwenye guest. Umeona bwana, unakumbuka zamani yule utoto, raha inarudi tena. Mtu hakuchoki. Mimi sichokwi bwana.
Kwa nini unahisi kwamba huchokwe?
Sichokwi.
Kwa nini uchoke?
Ala, huduma zote najua tena. Unauliza makofi polisi. Kutoka najua atatoka, lakini kurudi nimesema umuhimu. Umeona wa maji.
Kwa hiyo unahisi kama mwanaume akitoka nje sababu nyingi zinakuwa huko huko ndani. Yaani unahisi kwamba kuna uwezo mkubwa sana wa mwanamke kumfanya mume wake asiende nje kabisa.
Kivyo itakuwa ni uongo, watu wanatoka nje. Hata mimi wa kwangu nimesema kwamba atatoka. Umeona bwana, lakini kuna ile toka yenye adabu. Sio mtu labda unatoka alafu unamkuta mahala, umeona bwana, labda umekwenda wewe, amekuona nani ni wewe mke wake, lakini hastuki hata kidogo. Umeona? Unamwambia labda baba sijui John njoo, yeye amekaa hana time kabisa na wewe. Umeona? Na anaweza akakutukana matusi ya ajabu. Umeona? Na akirudi nyumbani anaweza akakwambia haya, chukua kitu chako.
Lakini
Kwa nini? Kwa nini uachwe? Kwa nini mwanamume akujibu shit?
hivi unahisi kwamba ukiwa mzuri sana chumbani mwanaume hawezi kukuacha?
Nasema watoto wa siku hizi hawezi. Sio chumbani tu. Nimesema kwenye mazingira, chakula, mavazi, jinsi gani ambavyo unamhandle mume wako pia.
Yote. Kesi gani unaipataga sana?
Kesi nyingi ninazozipata yani kwamba wanawake waliokuwa wengi pia hawafikishwi na wanaume zao. Ndio hapo saa nyingine ninapotaka wanaume pia niwafundishe.
He?
Hawafikishi. Wanaume wengi walikuwa wengi wanajijali wao wanapofika, yani kwamba vile wanapokuwa wanafanya mapenzi, wakimaliza wao wanakuwa wanaona kama vile wamemaliza. Umeona eh? Hajui kama mwingine hajui.